Mnaijua iko sheria ya madungu. Kule kuna mama mmoja anaitwa Fatuma Abdalla, anaitwa Biauni, ni mama maarufu sana na miaka 70, anakaa kule Gongomawe. Yeye kule ana kijiwe chake ambapo ni grooming, ni sehemu ambayo ya kufuga wahalifu. Tumefanya operation kule mara kadhaa, lakini jana tumefanikiwa kumkamata akiwa na vijana amewafungia ndani, watu kutoka maeneo mbalimbali sita, amewafungia ndani, anawauzia pombe za kienyeji, ambapo hapa kwa Zanzibar ni kosa kubwa. Hakuna kibali, hakuna leseni yote inayotolewa kuuza vileo. Yako maeneo mawili, maeneo ya majeshi tu ndio yanauza vileo. Kwa hiyo tumemkamata akiuza pombe za kienyeji mnazi, lakini tunaamini pale lile ni genge la kutengeneza uhalifu, sababu wale watu waliokamatwa pale wanatoka maeneo mbalimbali ya Chake Chake. Yuko anaitwa Shilingi Mahema, yeye ana miaka 37, anatoka Mnazini. Mwingine anaitwa Evayus Mkisi, ana miaka 32, na yeye anatoka Mnazini, ameenda kule Gongomawe. Mwingine anaitwa Hamisi Akihaji, na yeye anatoka Msingini. Wamejikusanya kule kutoka maeneo mbalimbali. Kuna anaitwa Salehe Mohamed Ali, miaka 42, yeye ni mtu wa Machomane, lakini ameenda kule, amekutwa amejikusanya. Ali Nasoro Ali ana miaka 53, mzee kabisa, na yeye anatoka Msingini, tumemkuta kule. Hamisi Rajabu ana miaka 38, na yeye ni mtu wa Mtoni, huku Mtoni tumemkuta kule. Kwa hiyo ukiangalia hili kundi la watu waliotoka sehemu mbalimbali wamejikusanya kwa huyu mama mzee, wanakunywa mnazi pale, wanatengeneza taratibu za kufanya uhalifu. Kwa hiyo vijiwe kama hivi, kama ambavyo tuliwaambia tulikamata hapa, tutaendelea kuwakamata na kuhakikisha kwamba tunavisambaratisha. Tunaomba wananchi watuambie tu, wakiona nyumba fulani kuna watu wenye mienendo ambayo sio ya kawaida, watuambie.